Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Gari yako hiyo. Gari yako hiyo. Wa mipango. Ah, baba mpira wetu ule pale. Kachukue basi tumalizane ndugu yangu. Eche. Sogeza gari ya Jose huku. Sogeza gari ya Jose huku. Hapo hapo. Ah, mipango pokea basi baba. Usiniambie kama Jose analia huku. Usiniambie kama Jose analia huku. Ah, usilie bana. Ah, mipango bana. Usiniambie kama ANJELLA analia huku. Usiniambie kama analia bana. Ah, meneja. Ah, usilie bana ANJELLA. Ah, ANJELLA. ANJELLA kilewa, ah, atakiagasiwe. Hey. Kaza moyo, ah. Liwalo na liwe utumiza mtu. Baba mwenye gari. Baba mwenye gari. ANJELLA manager, ANJELLA manager.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kama unavyoona hapo. Hilo lilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa linahusisha timu nzima ya Konde Gang. Nazungumzia wasanii wa Konde Music Worldwide pamoja na mameneja wao. Hiyo ni muda mchache tu uliopita baada ya Harmonize akiwepo pale Konde Gang Headquarters pale Mbezi Beach, ambapo aliitisha kikao kama mkutano fulani hivi mdogodogo kwa ajili ya kufanya zile giveaway, yani kuwapatia vijana wake magari. Na hii sio mara ya kwanza, tumeshawahi kumuona Harmonize akiwapatia watu tofauti tofauti magari, wasanii wenzie kama vile wakina Kiuchila ambaye, lakini pia vile vile tumemwona Harmonize akiwapatia watu ambao ana date nao magari kama vile Kajala alishawahi kumpa Crown, na pia vile vile tuliona pia Harmonize akiwapatia baadhi ya wasanii walivyojiunga tu katika management yake kama wakina Country Boy, wote walipewa magari. Lakini kitu ambacho kimehappen hivi karibuni ni kwamba mmoja kati ya wasanii wa kike pale Konde Gang ambaye huyu hapa si mwingine bali ni ANJELLA. ANJELLA bwana tokea ajiunge katika management hii hapa ya Konde Music Worldwide, siku ya leo anatimiza mwaka mmoja. Hivyo basi Harmonize akaona ni kitu cha busara na ni jambo la heri kumpa gari kama vile motivation au kumpa kama pongezi kwa yote ambayo ameshayafanya, kwa sababu ANJELLA sasa hivi amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanazungumziwa kwamba ni wasanii bora katika swala zima la kuimba, hususan kwa upande wa wasanii wa kike hapa Tanzania. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So kama unavyoona hapo, ulivyoona katika video, ilikuwa kidogo iko emotional kwa sababu ni kitu ambacho hawakutegemea. So ANJELLA pamoja na manager wake anafahamika kwa jina la Jose wa Mipango, wote wamepewa gari mpya kabisa aina ya Crown. Jose amepewa ya blue, ANJELLA amepewa nyeusi. Hizo ni Crown brand new wamepewa na Harmonize Konde Boy kama masihara hivi, lakini ndo hivyo tena ameshawakabidhi magari hayo. Kwa hiyo Harmonize usiku huu wa leo ametoa gari mbili kwa ANJELLA na kwa Jose wa Mipango. So amewapa kwa muda huu hapo usiku, hatujaziona vizuri, lakini tutaziona zaidi na tutakavyoziona tutapata vision nzuri zaidi. Basi moja kwa moja tutawadondosheni update kuhusiana na magari hayo kadri ya muda unavyozidi kwenda, lakini kwa sasa hivi nikaona bora nikuletee on time, nikuletee on time uweze kuona nini kime happen pale Konde Gang Headquarters. Lakini ukiachana hayo basi ni kwamba ANJELLA bwana ameshindwa kujizuia. Kama unavyomfahamu kwamba ANJELLA ni hivi vitu kwake yeye ameona kama vile ni muujiza.
Tokea alivyosainiwa katika management hii ya Konde Music Worldwide mpaka leo hii anakabidhiwa gari, ni bado Anjella anaona kama vile ni miujiza, kwa sababu kutimia kwa ndoto zake kwake yeye kulingana na hali aliyokuwa nayo au hali aliyokuwa nayo ya ulemavu na vitu vingine kama hivyo, ni kama vile anaona kwamba ni kitu ambacho hakuwa akiexpect kwamba kitatokea kwa haraka hivi. So leo baada ya Anjella kupewa gari bwana, amelia, alikuwa akilia sana and then akamhug pale Harmonize na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndio vitu ambavyo vime happen. So watu of course hicho ni moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vina trend sana huko Instagram kila unapopita, ni kuhusiana na huko kupewa kwa gari kwa binti Anjella pamoja na meneja wake Jose wa Mipango. So ni kwamba Anjella bwana ni kwamba amekuwa ametimiza mwaka tangu ajiunge, kwa amepewa crown mpya. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation ambayo imehappen usiku huu wa leo, leo ikiwa ni tarehe 23 Julai, siku ya Ijumaa. So ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kama huyu hapa anaitwa rafiki wa Diamond amekuja ameandika kwamba bwana, vipi kuhusiana na swala zima la kumtibu miguu? Kuna mtu akasema kwamba bwana, mwaka hapana, ni miezi 5 tu. Dani Willy Outfit amesema kwamba bwana, kwani aliyompa Kajala iko wapi? Ameuliza kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize alishawahi kumpa pia Kajala crown. Huyo hapo mwingine anasema kwamba Kishikwa Mbinyo amesema kwamba bwana wewe mwaka bado, tulia hivyo hivyo je, mwaka bado. Kuna watu wanasema kwamba bado Anjella hajatimiza mwaka pale Konde Gang. Huyu hapa anaitwa Kenny Derrick 9 amesema kwamba bwana Mwijaku naye jamani anunuliwe, anajitoa sana. Yani amesema kwamba Mwijaku naye pia kama vipi apewe gari kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanajitoa kweli katika swala zima la kumsupport Harmonize. Huyu hapa anaitwa Lady Job amesema bwana Mwijaku naye pia anunuliwe Rolls Royce jamani, amesema hivyo. Kuna watu hapa wameuliza hizo gari ni mpya? So hatujajua kwa sababu ni majira ya usiku, lakini tutawaleteni update zaidi. Huyu hapa mwingine anaitwa mami yake amesema kwamba God's time is the best and her time is now. Congratulations. So huyu hapa amesema kwamba muda wa Mwenyezi Mungu ndio muda bora zaidi na muda bora ndio huu hapa. So hongera sana kwa Anjella. Kuna mtu hapa anaitwa 255 Isaac amesema kwamba yani akili ya huyu jamaa ni noma sana, hongera sana Queen Anjella. So of course watu wamekuja wamedondosha pongezi zao kwa Anjella kukabidhiwa gari na Harmonize usiku huu wa sasa hivi. Na pia vile vile tumepita katika page tofauti tofauti, tumekutana na video ambazo zinamuonyesha Anjella. Sasa hatujajua kama Anjella ana leseni au anajua kuendesha, lakini all in all it is what it is kwamba binti bwana amepewa gari mpya kabisa aina ya Crown. Hatujajua kwamba ni Royal Saloon au ni Crown Athlete, lakini tutakuletea update zaidi. Na pia vile vile tumepita katika baadhi ya page za Konde Music Worldwide, za page ya management nzima ya Konde Music. Nimeona posti ni hizo tu za kuhusiana na kumpongeza Anjella kwa kukabidhiwa gari hizo siku huu wa leo na Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na maoni ya watu ni mengi sana. Kuna watu wameweka maoni yao positive na wengine wameweka maoni yao negatively, lakini all in all ni kwamba watu wengi sana wamempongeza Anjella kwa kazi anazozifanya, the way alivyojituma mpaka hapa alipofikia. Ikiwa wadau wengine wanasema kwamba bado Anjella hajafikisha hata miaka, hajafikisha hata mwaka pale Konde Music Worldwide. Lakini moja kati ya wasanii ambao nadhani bado hawajakabidhiwa gari pale Konde Music ni Ibra, kwa sababu tunakumbuka vizuri kama vile Country Boy, wakina Chidi na Kili, nakumbuka kama vile wote walikabidhiwa magari, lakini kwa upande wa Ibra mpaka sasa hivi hatujaona, na ukizingatia kwamba Ibra ndio first born pale Konde Music, yani ndio mtu wa kwanza kabisa kuwa signed chini ya management hiyo, lakini bado hajapewa gari mpaka leo hii. So maisha ya Ibra bado hata hivyo ukiyafuatilia kwa undani, personal lifestyle yake bado haijafahamika vizuri, lakini all in all tusubiri kwa sababu Harmonize nadhani kuna kitu kizuri atakuwa anakifikiria kwa ajili ya kijana wake. So all in all ni kwamba salute sana na congratulations kwa Anjella, na pia kama una maoni yoyote unaweza ukaweka katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.